Tunangojea saa 1 mechi ianze, lakini wafungaji wa leo atakuwa Stephane Aziz Ki, atakuwa Dube na atakuwa Max Nzengeli.
Turudi kwenye ukubwa wa kikosi chako, kama ambavyo unajidai kwamba umeshashinda goli 3. Unajinasibu kwa namna gani?
Najinasibu kwa sababu kikosi kilichomkanda mtu goli chuma 7 msimu ulioisha bado kipo vile vile na hamna mchezaji aliyeondoka. Kilichobakia pale Jangwani nimeongeza mashine za kuua mtu. Kwa leo tulichokuja leo kufanya ni kuendeleza pale pale tulipoishia msimu ulioisha.
Tofauti na msimu uliopita, msimu wa nyuma hapo Yanga alikuwa vizuri, amechukua ubingwa, lakini akaja akakandwa na Simba goli 2-0. Na leo mnaenda kukutana naye. Unajinasibu kwa kipi?
Najinasibu kwa sababu zile goli 2 zile unazosema kwamba tumekandwa chuma 2, mimi zile siamini, siwezi nikafungwa na mtu kama Kibu Denis aliye
Uamini na kati ilikuwa goli 2.
zile kuna namna walifanya, mimi siwezi nikafungwa na mchezaji kama Kibu Denis. Kibu Denis ambaye anatumia nguvu tu, ana akili mpaka msimu mzima. Ukitaka kujua lile goli limetengenezwa ambalo limekuja kupigwa na Kibu Denis, Kibu Denis hawezi akanifunga mimi, ndio maana akamaliza msimu na goli lile lile. Kwa hiyo lile goli wanajua walikolitoa.
E bwana, mwenzio amejinasibu, anasema leo mnapasuka kidali.
We nakwambiaje, lazima leo tumtandike tena, tumekuja na hasira zetu.
Kwanza tukufahamu kwa jina.
Kwa jina naitwa Kamshange, mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga.
Msimu uliopita amepasuka mechi zote mbili za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini leo mnaenda kukutana na wananchi.